Mwanamuziki nyota kutoka Tanzania Diamond Platnumz ameibua gumzo mitandaoni, na hii ni baada ya kuandika maoni yake kwenye chapisho la Millard Ayo kuhusu vipimo vya DNA vinavyofanyika nchini. Katika habari hiyo, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali Dr. Fidel alieleza kuwa vipimo vya DNA nchini Tanzania vina uhakika wa 100% huku gharama zake zikiwa nafuu kuanzia shilingi 100,000 hadi milioni 1 kulingana na aina ya kipimo. Hata hivyo, kilichovutia hisia za wengi ni comment ya Diamond Platnumz aliyoiandika chini ya chapisho hilo, ambapo aliandika kwa ufupi, "Tatizo majibu." Kauli hii imeibua tafsiri tofauti, wengi wakihusisha na tukio la zamani ambapo Diamond Platnumz na mzazi mwenzake Hamisa Mobetto waliwahi kwenda kupima DNA kuhusu mtoto wao anayefahamika kwa jina la Dylan, na taarifa zilizowahi kuripotiwa zilidai kuwa majibu ya vipimo hivyo yalithibitisha kuwa Dylan ni mtoto wa Diamond. Lakini kutokana na kauli yake ya sasa, mashabiki na wachambuzi wa mambo wameanza kuhoji kama kweli Diamond aliwahi kuridhika na majibu hayo, na kauli yake inaashiria huenda bado ana mashaka kuhusu uhalali wa majibu ya wakati huo, na huenda anaamini tofauti na kile kilichoelezwa awali. Na hii si mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kuzungumzia masuala yanayohusu mahusiano na watoto wake, na kwa mara nyingine tena ameacha maswali mengi pasipo na majibu ya moja kwa moja kwa mashabiki ambao of course wameweza kushuhudia komenti hiyo kupitia peji rasmi ya Millard Ayo. Lakini kwa ufupi, taarifa hiyo ambayo pia Diamond ameweza kutia komenti yake pale chini inasema ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali MMS Dr. Fidelis amesema vipimo vya DNA vinavyofanyika nchini Tanzania vina uhakika wa 100% na kwamba gharama zake kwa sasa ni nafuu kufikia hadi shilingi 100,000 huku uchunguzi wa kina ukifikia hadi shilingi milioni 1. Dr. Mafumiko amesema hayo wakati akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam Julai 10, 2025 na kusisitiza kuwa maabara hiyo inazingatia sana sheria na kanuni za msingi kabla ya kufanya vipimo vya vinasaba. Naye kaimu mkurugenzi wa huduma ya sayansi jinai Dr. Fidelis Buguye amesema kwa upande wa idadi ya wapimaji wa DNA imeongezeka kwa kasi kubwa na kwamba mwaka 2024 pekee watu 524 walifanya kipimo hicho. Nikimnukuu anasema idadi hii inadhihirisha uelewa wa wananchi umeongezeka. Tunapima kwa mujibu wa kanda sita za kijiografia nchini ambapo tuna vipimo vya huduma kote Tanzania. Huduma hizi za vinasaba ni muhimu katika kuthibitisha kama mtoto ni wa baba husika, undugu, kesi za kisheria na kusaidia vyombo vya usalama. Mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa takwimu za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, MMS ilikusanya shilingi bilioni 21.7 mwaka wa fedha 2020-2021 ambapo kiasi hicho kiliongezeka hadi bilioni 36 kufikia mwaka wa fedha 2023-2024 likiwa ni ongezeko la zaidi ya shilingi bilioni 14 katika kipindi kifupi. Sasa tukirejelea kwa upande wa Diamond Platnumz kuhusiana na hii comment ambayo ameiweka, kama wengi wamebaki na maswali kwenye vichwa vyao wakijiuliza, huenda Diamond Platnumz bado ana kiulizo kwenye akili yake kwamba kuna baadhi ya watoto ambao pia sio watoto wake, lakini kuna namna fulani hivi kama amesingiziwa na anahitaji pia kupima DNA kwa muda mwingine. Niachie comment yako hapo chini kwenye comment section. Hii hapa ni MONNY TV Online, mimi naitwa Moni himself Mr. Kori 133. Asante zaidi kwa kusubscribe my YouTube channel na kuwa moja kati ya familia ya MONNY TV Online.